Imejaa giza. Oh. Kuna mipango alikuwa amepanga lakini haoni ikifanikiwa. Oh Yesu. Tembea, tembea, tembea Baba, tembea kwa wafungua watoto wako. Tembea, tembea, ninajua umeshuka mahali hapa Yesu.
Tembea, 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 tembea. Baba unaninenea, unaninenea Yesu. Unaninenea Baba. Kuna watu wanahitaji kukombolewa. Kuna watu wanahitaji kukombolewa. Wamekaa na uchawi, wamekaa na mateso, wamekaa na vifungo. Wakati wako ni leo. Wakati wako ni leo. Yesu akutembelee. Yesu akutembelee. Yesu akakufungue. Hiyo nyumba yako, hiyo ndoa yako, hiyo kazi yako, hayo matamanio yako. Yesu akayafungue. Baba akakufungua. Baba akakufungua. Ufunguliwe.
Jesus. Kuna nguvu za Mungu ziko mahali hapa,
Lakini Roho wa Mungu ananionyesha ya kwamba waambie watoto wangu wafungue moyo yao, wasitazame mambo ya harambee peke yake, bali waangalie kile ambacho ninashukisha ndani yao. Maana wengine wanaishi maisha ya mateso, wanaona ni hali ya kawaida, lakini nataka niwashukie sasa vile vifungo walivyofungwa. Maana wengine walifungwa kwa ajili ya wazazi wao, wengine walikosana wazazi wao, wazazi wake alikosana na mtu mwingine, lakini maroho yanakuandama hata wewe. Kuna vitu vinakuandama hata wewe, maana aliambia mzazi wako ya kwamba hatafanikiwa, na hiyo roho ikakuandama hata wewe. Vile mzazi wako hakufanikiwa, hata wewe unaandama na hiyo maroho. Ni wakati wako sasa wa kuchukua imani yako, ya kuchukua imani yako, ya kuchukua imani yako. Usibaki jinsi ulivyo, ukafunguliwa leo. Usibaki jinsi ulivyo, ukakombolewa. Usibaki jinsi ulivyo, ukafunguliwa.
Oh Jesus. Kuna nguvu za Mungu.
Fungua roho yako. Irikamamamamamama. Fungua roho yako, fungua roho yako. Yesu anatakasa mwili wako. Yesu anatakasa, anatakasa. Ninaona hapa kwa nyumba ni vurugu saa yote. Kuna mwingine ninaona mambo yake hayaendi vile anavyotarajia. Oh Yesu, Yesu, Yesu. Oh Yesu, Yesu, Yesu. Oh Yesu, Yesu. Oh Yesu.
Kuna mtu usiku hukuja kwako, umuone, anakuja kwako, akikunyemelea, akijua unaomba, hukupuliza mpaka ukakosa breakthrough ya maombi. Mwingine alichukuliwa kabisa ya kwamba asifanikiwe maisha. Na watu tunacheka na yeye, lakini ni adui yako mkubwa, amekuroga. Na mwingine anajiona ya kwamba ameokoka, anakuzubaisha na wokovu wake, lakini anakuendea kinyume, anakuendea kwa uganga, amekamata vitu zako zote.
Amekamata nyumba yako, amekamata maisha yako, amekamata mwingine, hata amekamata elimu yako. Kuna uchawi, kuna mtu anaenda kujitokeza mwenyewe, utajua ni yeye ndiye alikuwa anafunga maisha yako.
Utajua ni yeye alikuwa anafunga nyota yako. Utajua ni yeye alikuwa anafunga masomo yako. Utajua ni yeye alikuwa anafunga nyota yako. Yesu anakudhihirishia leo. Nahitaji moyo ukafunguliwe huo. Huo moyo, huo moyo, huo moyo, huo moyo.
Jitazame. Oh, oh Jesus.
Baba, usibakishe hata mmoja. Vile ulivyo unatembea Yesu, tembelea, tembelea, watembelee. Waguse, waguse, Akifika kwa wengine anacheka, lakini akiwa peke yake anajiuliza maswali. Orika mama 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 mama. Isa na baba baba mosha.
Jesus.
Usibakishe mapepo ndani yake, usibakishe vifungo ndani yake, usibakishe maroho ndani yake.
Kombolewa.
Kombolewa. Yesu akutamani. Chochote kilichojificha katika mwili wako kinaondolewa. Yesu anapotawala, kilichojificha, chochote kilichojificha katika mwili wako Yesu kinaondolewa, kinaondolewa hicho kilichojificha kwa mwili wako kinaondolewa, kinaondolewa. Maana Yesu anakutawala, maana Yesu anakutawala, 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 anakutawala.
Kilichojificha, kilichojificha. Hakuna siri itafanywa na mchawi Yesu akose kuijua. Hakuna siri itafanywa na adui yako Yesu akose kuijua. Hakuna, hakuna. Wamejulikana wachawi wako, na ndiposa ndio maana ninakuombea leo. Usibaki na vitu vyao mwanangu, usibaki na maroho yao mwanangu, maroho yao yatakutesa.
Nataka uyakatae leo, nataka uyakatae, nataka uyakatae. Yakatae, Yesu anakusaidia. Yakatae, Yesu anakufungua. Yakatae, Yesu anakusaidia. Yakatae, Yesu anakufungua. Yakatae.
Usibaki katika madhabahu zao, usibaki katika maagano yao. Holy Spirit, Baba wasaidie. Wajaribu sana ili ufanikiwe. Wengine wanatafuta kazi wafanikiwe, lakini akifika kazini, kwa sababu ile roho iliyowekwa kwake haoni kazi. Na mwingine akiulizia yeye anapata hapo, na wewe umeenda kukosa hapo. Wako unajiuliza, why me, why me, why me, why me? Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Nasikia roho ya kuugua kwa ajili ya watoto wako Bwana. Leo ninalia na wao Baba. Leo ninalia na wao Baba. Leo ninaugua na wao Mungu wangu. Saidia. Saidia maisha yao. Saidia maisha yao. Wengine hata kukula ni shida Mungu wangu. Oh, yeah. Oh Mungu wangu. Oh Yesu. Wamejaribu sana ili wafanikiwe. Wameomba sana ili wafanikiwe. Wamelia sana ili wafanikiwe. Lakini mchawi, mchawi, lakini maroho, maroho. Holy.
Wafungue Baba, toka kwa mizimu, toka kwa maroho, toka kwa maagano, toka kwa uchawi, toka baharini. Wengine wanaishi Likoni lakini walirogwa huko Mishomoroni. Wengine wamerogwa na madhabahu za kwao, wachawi wa kwao, kwa sababu wa familia yako haifai kuendelea, ndio maana umekamatwa. Oh.
Oh, Jesus. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Fungua watoto wako. Jidhihirishe Baba yangu. Jidhihirishe Baba mwenyewe. Tushindanie vita hivi Baba. Tushindanie, maana tuwezi bila wewe. Tunakuita Baba, maana wewe.
Wacha Yesu akakukomboe. Ni wakati wa kujinyenyekeza. Mwambie jambo Mungu, mwambie jambo Mungu juu ya maisha yako. Mwambie Mungu,
Sitaki kukaa hivi mimi. Nataka muwe mtu wa kujielewa. Nataka niwe mtu wa kujielewa Mungu wangu. Nataka nipate Mungu wangu. Ngojea Bwana, ngojea Bwana, ngojea Bwana, yeye atayaweza yote. Yeye ngojea Baba, ngojea Baba, ngojea Bwana, yeye anayaweza yote. Ngojea. Yesu.
Yesu.
Fungeni Yesu. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe, oh, mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe Yesu mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Mioyo yako Baba, hizi zote ni mioyo yako Masia. Hawajakuja hapa kwa ajili ya mwanadamu, hawajakuja hapa kwa ajili ya chooni, wamekuja kwa ajili yako Baba, wamekuja kwa ajili yako Baba. Okoa roho za watoto wako, okoa maisha ya watoto wako, okoa ndoa zao, okoa maisha yao, okoa huduma zao, okoa, okoa, okoa. Okoa Yesu. Okolewa tu, okolewa tu. Usibaki na maroho za watu, usibaki na maagano yao, usibaki na mapepo yao, usibaki na vifungo vyao. Kaokolewe na uinuliwe, kaokolewe na ubarikiwe, kaokolewe na ufunguliwe, kaokolewe na uone mwanga, kaokolewe na upate amani, kaokolewe maisha yako.
Oh Jesus. Sijaona Baba, sijaona no mwenye nguvu namna hii. Sijaona, sijaona mwenye upendo namna hii. Sijaona Yawe, sijaona Yahweh mwenye nguvu. Oh.
Gusa mioyo yetu ye Baba.
Wastahili yeye, wastahili wewe Baba, haleluya. Ni nani kama wewe? Oh yeah.
Asante. Oh Jesus. Nakamata maroho yote Baba, yatoke kwa mwili wake.
Mnashinda nyote. Shikeni vizuri. Wewe, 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 wewe. Nimewambia mfunge leso kwa miguu. Hawa watu nafikiri ni watu hapa. Wewe unaona ni mtu? Yeye muononi kama ni mtu. Hiyo si. Kamata vizuri. Hiyo ni shetani bana. Mtu aliyetaka vita mbinguni.
Pango majina kisema yako Masaya, itolewe hapa, itolewe hapa, maana si nyumba yao. Itolewe hapa, maana si nyumba yao. Yatolewe hapa, maana si nyumba yao. Katika jina
Uchawi wa familia, uchawi wa familia, utoke hapa,
utoke hapa, utoke hapa, utoke hapa, utoke hapa, utoke hapa, utoke hapa, utoke hapa, katika jina. Komboa maisha yake, komboa mwili wake, komboa Yesu, hata huduma yake iliyopigwa vita ikazimwa Baba, Baba yangu Masia akakombolewa kuanzia leo, akafunguliwe, asiishi na maroho, asiishi na makopo, asiishi Baba yangu, maana kuna vitu vinatembea ndani ya mwili wake, vikatoka, vikatoka katika jina la Yesu.
Kila roho ya madhabahu, kila roho ya madhabahu, kila maroho ya vifungo, maroho za uchawi Baba,
Inazikamata Yesu katika mwili wake, nakamata Baba, nakamata Yesu.